Na nimesema makanisa iko, mabishop iko. Na nyinyi makanisa msigawe na pesa. Kwa sababu mnasema hamtaki pesa, hamtaki pesa kabisa kwa wanasiasa kwa kanisa, mara mnatoa statement ikujaga na isitangazwe. Double standard. Iletagwe na isitangazwe. Sasa mnafikiri makanisa naye ikikuja na isitangazwe kwa washiriki kutakuwa transparency? Mnaleta vita hasa katikati ya pastors na elders. Kwa hiyo pesa ya kukuja kwa kisiri na itangazwe. The churches, where are you? Mko wapi? Mnataka hamutaki, mnataka hamutaki. Saa hii hamtaki wanasiasa. Ikifika wakati ya campaign mnataka hao sana wakuja kwa harambee, mnaalika hao harambee kila pahali. What I say also to the politician is bad kwenda kufanya matusi kwa kanisa, kwenda kuattack other people in the church. This is not agreeable, and I agree. Bishop wa ACK, I agree with you. Na makanisa mengine, it is not important. But you see, we are leaders and we are Christian, hata kama we are politician. But tuwe na common sense ya kujua kama umeenda mazishi, what should you talk about the church? The person who has left us. That is the time ya watu kuguswa na roho kujua hata hao watakufa siku moja. So it is an opportunity also for the preacher kuweza kuguza roho za watu wengi, kuwajulisha hii mkutano tumeitwa na huyu amefariki hapa, na hatukuji hapa kwa sababu tunaweza fufua yeye, lakini tumekuja hapa kutukumbusha even us we shall go one day. Tutaenda kama tumejiprepare namna gani, na hakuna magoti haitapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu. No, hiyo ni ya kutukumbusha. Lakini sasa nyinyi kanisa naye mnafungulia wanasiasa wakuja matusi. I agree. Mtu ongee huko nje, raia ni wale wataweza kuta hawa nje. Kama wewe una pesa ya mobilization, kwa sababu naona siku hizi mobilization ni pesa. Na mimi naomba pia the pastors should know wanasiasa wao wale ni Wakristo, na wale wakiongea wanaongea mambo ya maana. Tusiwafungie wengine wapotee kuwa Christian, and maybe they are also Christian. It's the kind of job which God gave them. Tukumbuke hiyo sana, kwa sababu hata mchungaji pengine haungekuwa mchungaji, ungekuwa mwanasiasa. That God separated politician, pastors and others. And we need pastors. We need people to preach for this country, but not because of the greediness of money. Watu wahubirie watu njia ya peace na njia ya kuchaguana kwa haki na njia ya maisha na njia baadaye itaweza kuwa namna gani kama tutaweza kuwa sio waaminifu mpaka kwa kanisa. These are the things should be discussed. Na ndio mimi naomba even now, nasikia president anajipanga kuja Central. Please give him opportunity, let him come. Don't be like these people who are fighting kwa mpira. Don't be somebody ya mambo ya matusi. Sikiza. Sikiza. Kataana na yeye, kubaliana na yeye. Siku ikifika ya uchaguzi, ukose kuchagua yeye ama uchague yeye. Watu ya Central must make it different. Tusiingie mtego hii ya watu ya Nyanza ya vita. Tusiingie mambo ya kupigana kwa mazishi. Imeanza. Na hiyo hatukuwa nayo hata kidogo. Kupigana kwa mazishi. Going to attack each other. Na tena ningeomba watu, if you are following somebody, please measure his thinking and his future for you. If you don't use that, unaenda na emotion, unaenda na sympathy. President anapigwa sympathy, Gachagua anapigwa sympathy, fulani anapigwa sympathy. Those leaders, you will not be able to assess them without using your common sense, kwa sababu ndio unachaguana. Lakini ukipewa pesa kidogo, sasa mko tayari. Kama saa hii najua kuna watu wanawashawasha namna hii, pesa itakuja namna gani Central? Wajumbe wanasema wengine, I don't know, lakini najua wengine wale wako upande wa rais wanasema unless tuende na pesa huko, lazima tuende na pesa mingi sana. It's not about the money. It is just about understanding each other.
Don't be cheated that the money will make the solution. Israel has money, Gaza has money, and they are still fighting. We mtu achukue aumize mwenzake kwa sababu ya mtu. Mimi nitaka kuambia watu, mimi nimeokoka, na nilisema kutoka Januari, mimi nimeokoka. Hiyo mambo ya kisiasa, ya ujinga, ya matusi, ya kutusi wengine, ukifuatilia mtu, mimi imenifikisha mwisho. I'm not interested. Piga huyu, piga huyu, piga huyu, mtu akirudi kuingia ni yeye.